Tangu janga la korona kuzuka, wengi wa walioathirika pakubwa ni wamiliki wa biashara za vyakula kama vile wafugaji kuku. Kufuatia kufungwa kwa uchumi, wengi walikosa soko na kupata hasara maradufu. Na baada ya vikwazo vya afya ya umma kwa ajili ya korona kuinuliwa, wengi walitarajia kuinuka. Hata hivyo, kwa wakulima wa kuku haijawa rahisi, kwani wamesombwa na gharama ya juu ya vyakula vya kuku na sasa wanahofia kwamba vitega uchumi vyao vinaweza kuteketea iwapo serikali haitachukua hatua kupunguza gharama ya vyakula au malighafi ya kuunda vyakula hivyo inayoaminika kupelekea bei kupanda.
Tumekuwa na challenge kubwa sana ya chakula ya kuku. Unakuta sasa ufugaji wa kuku umekuwa kama uko na challenge kidogo, kwa vile kupata chakula inakuwa vigumu, na kwa hivyo tulijaribu kujitengenezea tunafanya formulation kwa sababu tukipata kwa duka.
Wafugaji wa kuku kutoka kaunti ya Embu walio katika baadhi ya miradi inayofadhiliwa na mpango wa kukuza maendeleo ya sekta ya kilimo ambao husaidia wafugaji katika kaunti hiyo kufanya shughuli za ufugaji wa biashara, sasa wanasema kwamba wako katika tishio la kusambaratika.
Tulikuwa tumejitahidi kabisa kama wakulima, lakini imefika mahali mpaka tukaanza kuwa kama tunakuwa disappointed juu hata hiyo ukikaa chini ukihesabu ile chakula hiyo kuku inakula kama ni layers inakuwa ni 3500. Unjaeka mfanyikazi, unjaeka maji na hizo.
Kilimo kimekuwa njia moja ya kuendeleza mipango ya thamani endelevu, kupata uhakika wa chakula kwa jamii na vilevile kuboresha kipato. Hata hivyo, kilimo kimekuwa chanzo cha hasara kwa wengi, kwani hakuna hakikisho la faida kutokana na bei za juu za vyakula vya mifugo na pembejeo.
Tulielekezwa ukitaka mayai itagwe vizuri na kuku, kuku atumie layers peke yake. Sasa kutumia hiyo layers peke yake, hapo ndio changamoto iko. Juu sasa hutachanganya na mahindi, utashaga mahindi uchanganye. Utaitumia peke yake, na kama hizi kila siku zinakulanga kilo 6. Nikikiwe.
Hata hivyo, mashirika yanayounga mkono wakulima yanasema kwamba wakulima hawapaswi kufa moyo, kwani licha ya matatizo ya kawaida kama vile mkurupuko wa magonjwa na ukosefu wa soko la mayai na vifaranga vyao, wafugaji wameona faida ya kufuga kuku kibiashara kupitia kuongezeka kwa mapato ya familia na kupata uhuru wa kiuchumi kwa wanawake ambao ndio wahusika wakuu katika ufugaji wa kuku.
We have a success story of a group that we funded in Makima, that is on indigenous chicken, which is one of our value chain, and it has been doing very well. They have been able to get fertilized eggs and chicks which they have been able to.
Sasa wakulima wanaitaka serikali kuingilia kati na mikakati ya kuwapunguzia gharama ya vyakula ili kuwaokolea vitega uchumi vyao.
Serikali ingeingilia itusaidie tuweze isaidie wakulima wote, kwa sababu si huko kwetu peke yake, ni Kenya mzima.